Kuna fursa ikitokea kwenye maisha yako na ukaikosa, inaweza isijirudie tena, na kama itajirudia itachukua muda mrefu sana mpaka wewe kukutana na aina hiyo ya fursa, kwa sababu kumbuka, fursa hazitokei tu, ni matokeo ya mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya nyuma ya pazia. So if you miss that window, mpaka ije itokee tena, inabidi mchakato mwingine tena uanze kufanyika huko nyuma ya pazia. Mungu aanze kumove tena, amove watu, amove vitu. Maisha ya mtu yapo katika mzunguko. Remember, huu ni mzunguko unaotembea, sio mzunguko ambao umesimama. Ukikosa mlango kwenye huo mzunguko wako, mpaka uje ukutane nao tena, ni mpaka huo mzunguko tena ugeuke uje ukukutanishe tena na huo mlango, ni miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye. Mnaonaga ile michezo ya kwenye maji ya ku ride waves. Hauna nguvu ya kutengeneza mawimbi, zile waves sio kazi ya mtu kuzitengeneza, kazi yake ni kusubiri. So yuko attentive kusubiri waves zitengenezwe. Akiona wave ambayo anaweza akairide, anaingia ana ride nayo. Kwenye maisha Mungu huwa analeta waves, huwa analeta mawimbi fulani hivi ambayo mtu unatakiwa kuwa makini, ukiyaona surf nayo, nenda nayo, kwa sababu yatakupeleka mahali pa mbele zaidi. Wave ikipita imepita, kazi yako ni kuisubiri wave ya pili. Waves za maisha hazijirudirudi hivyo. Majira yako yakifika, mtu wa Mungu, kataa kwamba hayatanipita. I'm gonna make the most of my time, my season.